Wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha almushahiduna alkiram. As'alu Allah kama jama'ana fi hadha almakan almubaraka an yajma'ana fi jannati firdausa wa riyadiha. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema katika hadithi baada ya kujiliwa na mmoja katika watu na kumwambia, ya Rasulullah, dulluni au dullani ala amali idha ana amiltuhu ahbibni Allah, ewe Mtume wa Allah, nifunze mimi juu ya jambo endapo nitalifanya atanipenda Allah, wa ahbibni nnas, na watanipenda watu. Kwa kitendo cha kukifanya hilo Mwenyezi Mungu Subhana ataniridhia, na tendo hili utakalonifunza watu watanipenda. Mtume akamwambia, izhad fi dunya yuhibbuka Allah wazhad fima inda nnasi yuhibbuka nnas, ipe mgongo dunia atakupenda Allah, na yape mgongo alionayo watu watakupenda watu. Tuba liman taraka dunya qabla an yatrukhu wa bana qabrahu qabla an yadkhuluhu wa ridha rabbahu qabla an yalqahu. Amepata furaha sana atakaiacha dunia kabla haikumwasha, akajenga kaburi lake kabla hakuliingia, akaridhiwa na Mola wake kabla ya kukutana naye. Man taraka dunya ahabbahu Allah, mwenye kuiacha dunia Mwenyezi Mungu anampenda. Wa man taraka dhunuba ahabbahu almalaika, mwenye kuacha madhambi malaika wanampenda. Wa man hasama tamaa anil muslimina ahabbahu almuslimin, na mwenye kuacha hasama tamaa kwa Waislamu, basi mtu huyu hupendwa sana na Waislamu. Muislamu na kuita na kuhimiza mambo walionayo watu yapuuzie, yawache, yuhibbuka Allah. Kwa kitendo hicho Allah subhanahu wa ta'ala atakupenda sana. Na mambo Mwenyezi Mungu ambayo hakuyaridhia kufanywa kwake katika dunia hii kama maasi, dhambi, fitna na vikubwa katika madhambi makubwa makubwa, ukiacha basi Allah subhanahu wa ta'ala huwa anateremsha mahaba yake kwako. Wa inna Allaha idha ahabba almar'u, na Mwenyezi Mungu huwa anapompenda Mwenyezi Mungu anapompenda mwanadamu, yunadi huwa ananadi ila Jibril, kumwambia Jibril, ya Jibrilu inni uhibbu fulan ibna fulan fa ahibbahu, ewe Jibril, mimi nampenda sana fulan ibnu fulan, nataka na wewe umpende. Jibril atampenda mtu yule, alafu atatoka Jibril na kuwafuata malaika, atawaambia ayatuha almalaika inna Allaha yuhibbu fulan ibna fulan fa ahibbuhu, Mwenyezi Mungu anampenda fulani bwana mwana wa fulani, na nyinyi mumpende kadhalika. Malaika wale fayuhibbunahu, wanampenda hatta anzala Allahu alayhi qubulan fi dunya, Mwenyezi Mungu huwa anateremsha kumkubalia kila jambo lake katika hii dunia. Hakuna kitu kizuri kama kupata mahaba ya Mwenyezi Mungu na kupata mahaba ya watu katika njia za kheri na nzuri azipendazo Allah jalla fi ula. Hii ni habari ya hadithi ya Mtume alipojiliwa na yule bwana akisema, nifunze juu ya tendo nikilifanya atanipenda Allah na nikilifanya atanipenda watu. Mtume kamwambia, ipe mgongo dunia atakupenda Allah, yape mgongo alionayo watu watakupenda watu. Sadaqallahu alazim.